Wachana na Bahati kabisa, wachana na Bahati. Wachana na Bahati kabisa.
Yes,
Ule ni mwenda wazimu, wachana na ule bana.
Mbona ni mwendo wazimu?
Utamtaja hivi kesho aitembee press briefing.
Ala.
Hata kwa dress up kina sina shida na mtu. Bado nimekuwa nikichungulia on behalf of Wakenya wenye wanatumana ku make sure gari haijarudi kwa yard, iko hapo hapo. So wale wanataka kuconfirm gari bado iko hapo, haijarudishwa.
Aya, ladies and gentlemen, tonight we are right here at the Movenpick Hotel with Hope Kid himself. How you doing?
Good, good. Yes, good evening.
Ah, good evening, good evening.
Good evening. Yes.
Aya, sawa. So how have you been, jamani?
Nimekuwa fresh sana. Hizi mic ni nyingi, utanigawia nikushikie zingine.
Ah, niko sawa, niko sawa.
Uko sawa?
This is part of the job.
Okay. Yeah. I've been good, I've been good.
You've been good?
Been blessed. Yes.
Any new projects?
Ziko nyingi sana, ziko nyingi. I'm supposed to release my album December 3rd. So I'm still working on it. So mambo ni mingi sana, new project dropping beginning of next week.
Beginning of next week.
Yes.
And speaking of projects, tumeona pale gospel industry kidogo. It looks like you guys are doing way more than music. We are seeing people driving cars, we are seeing people buying houses. It almost looks suspect. Hii yote ni mziki ama there's something else?
Sadaka. Sadaka.
What do you mean by sadaka?
Najua mnataka tu kusikia yote ni sadaka, ni sadaka.
What do you mean by sadaka?
Ukikuja church ukiacha sadaka tunaienjoy sana, hiyo yote ni sadaka. But watu wana work hard, watu wamekuwa wakiinvest from way back. That's why you see a lot of people driving those big cars. Ni wasanii tu wa injili, watu walikuwa wana invest kutoka kitambo. And pia ni blessing na favor ya God. And also si eti ni magari kubwa, it's just a way of gari, unajua tu ni it's a way of moving. A way of commuting from one place to another. It's just that kuna watu wana prefer kusonga na starehe kubwa, kuna watu wana prefer starehe ndogo kama Alto. So tunaeleweka.
Una prefer starehe gani?
Wanaijua.
Oh, wanaelewa.
Wanaielewa.
You understand?
Wanaielewa, wanajua ni nini.
So recently we've seen Bahati has done his seven wonders, gifting his hey.
Wachana na Bahati, wachana na Bahati kabisa, wachana na Bahati. Wachana na Bahati kabisa.
Yes, yeah.
Ule ni mwenda wazimu, wachana na ule bana.
Mbona ni mwendo wazimu?
Utamtaja hivi kesho aitembee press briefing.
Ala.
Hata kwa dress up kina sina shida na mtu. But he's my brother, he has been doing amazing things, good things.
Hauna shida.
Bado nimekuwa nikichungulia on behalf of Wakenya wenye wanatumana ku make sure gari haijarudi kwa yard, iko hapo hapo. So wale wanataka kuconfirm gari bado iko hapo, haijarudishwa. Ikipitisha wiki zingine mbili I think ni yake.
You think ni yake?
Ni yake.
So umeona that?
Ah, no, Wakenya.
Oh, si wewe.
Mi niko sure, mi niko sure.
And speaking of your friends in the gospel industry, your friends, let me talk about Ringtone specifically.
Which ones? I have very few. Which ones?
He's disappeared for a while.
Okay.
Where is he?
Ringtone, maneno ya Ringtone ni ngumu. Juu sasa unajua huwezi jua akiwa sawa, yuko sawa, kiki zimekuwa mingi. Sasa hata sisi tunashindwa kwa namna gani? But wherever he is, we are wishing him well. Sijui nini inaendelea. Pia huyo tena ni wazimu mwingine. Unaweza mtaja tu hivi tena kesho amke akufanyie video na muogopa personally. Anaweza amka.
But you guys seem close.
He's a good friend. I'm a fan of his music. Actually, one of his song called Muziki ni Dawa. I dedicate Muziki ni Dawa to him. Whatever you are going through, my brother, heal. In Jesus' name. Yes, heal.
It almost seems like you know what he's going through, like any, you just don't want to give.
No, he has chose to keep whatever is going through private and we have decided to respect it. Ule anaweza mpigia juu anaendeleaje ampigie. Jua pia saa ingine kudeal na wakisia hasira iko juu, unaweza mpigia kupe maneno. But I just hope he's okay. Yes.
Huenda maybe fununu ni kwamba ni lifestyle imeanguka, maisha imeisha, ameishiwa. Unajua kuanguka sio makosa, kuamka ndio ya maana sana.
Kama kuna msanii sasa mjajua amejaa hii town, ako na pesa, ako na assets na nini, ni Ringtone. By the way, ni Ringtone. He's well off.
Hebu tuambie maybe apart from ile nyumba yake ya Runda nini, Ringtone amewekeza vipi? Ringtone ako kama worth shilingi ngapi? Na uko na proof ya hizi vitu ambao Ringtone anamiliki ni zake, ako na pesa shilingi ngapi hivi?
Ako sawa. I cannot say he's worth a certain amount of money, but chairman ako sawa.
Kivipi yani? Kiviews ako sawa.
Kimfuko ako sawa. Kimfuko, kama kuna shida ni ya kimfuko. Ingekuwa imemkaba sana angeuza asset moja, but ako sawa.
Hizo ma asset unasema yuko sawa ki asset. Asset ni kama nini? Tunazungumzia nini?
Magari, manyumba, viwanja, nini, wanaomjua wanaelewa.
Ako sawa.
Ndege?
Ah, ndege bado bana. Ndege bado bana. Ndege labda mngoje yangu.
Ndege gani tunangoja? Njiwa, chopa, jeti.
Tulia bana, tulia.
Unajua Diamond amepoteza bilioni 5, aliibiwa ndege.
Amepoteza nyingi sana. Amepoteza nyingi.
All right, now, Hope Kid, a lot is happening in the industry. Kumekuwa na amazing show Oktoberfest. Na tuliona one of a kind performance from different artists, but kitu ambayo ilivutia Wakenya sana ni legendary, ukipenda the GOAT, Nyashinski aliweza kuwaleta wasanii ambao wamefanya nao collabo kwa stage.
Yeah.
Na wewe kama msanii, sijui kama uliweza kufika Oktoberfest na kama unaweza zungumzia ulijifunza nini na kitu ambacho Nyashinski alifanya in general.
It's a good thing, especially the unity from the industry as well. For those people to show up for him, it means they believe in whatever he's doing and they really believe in his craft. So for me, it was a unity move. It was a very good thing. Yeah.
Do you think the gospel industry wanaweza fanya maybe something similar like?
Sisi tulikuwa pamoja Sunday. Sijui mbona mniulizi. We were there for DJ Krowbar actually. If you check out the gospel blogs, you will see us. I think we were like 15 to 20 artists on one stage singing, being there for our friend DJ Krowbar and the wife. We wish them well, quick recovery. If you can support them, keep supporting them. We were there for them. And for me, that took me way back where we used to work together, perform together. Tuko tunajali who is who, ati oh, nani atafunga show, nani ataanza show. The love was there. Na nili experience last Sunday from a very long time. Yeah.
And what do you think would have maybe brought your disunity? Because you're speaking of way back. Nika imeanza tu sahi.
One, unajua mziki ni competition. Either tuifunike jina gani ama jina gani, as long as I'm singing and this guy is singing, hata kama tunaimbia Mungu, I always want to be ahead of this guy. That's the truth of the matter. So music is a competition and also ni business. Nikianza kuona huyu ni kama anajua maneno yangu mingi za ndani, na achana kwanza na yeye kidogo. So ilifika mahali hiyo unity ikaanza kubreak because of personal interest. Tulisahau the kingdom and the focus for a certain period of time. But I'm glad people are back on course. Yeah.
Na labda Hope Kid, kwa nini mbona umebaki gospel? So many of you have left, but you have stuck there. What is keeping you there?
Because I was called by God, not human beings, not men, not anyone. So I'm serving whoever called me, and that is God. So mimi whatever naweza pata huko nje nishapata huko, sasa niende wapi?
And we keep hearing called, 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 called by God. How does someone know they were actually called by God and not by men?
What changes your mind, what changes how you move, what changes when you are facing challenges is how you know who called you. Because in tough situations, you'll find most people calling their friends to bail them out. But in those tough situations, when you find yourself calling on God to bail you out, that's when you know, mimi sijaitwa na watu wengine. I've been called by a higher calling. Yes.
Alright, maybe kuuliza tu Hope Kid. Unajua tuliona Mejja aliingia na kitanda pale kama mgonjwa kwenye show.
Yeah, yes.
Diamond ashaingia na kama ni maiti. Na nyinyi kama wasanii wa gospel tu wa Injili, unajua Biblia inakataza vitu zingine. Sio kama mnakemea hizo vitu ama iko sawa?
Jaribini mpange kitu mniite muone. Nyi jaribini tu mpange mniite. Ama mkuje album launch yangu muone. Haitakuwa ya kawaida. I promise you it will not be a kawaida thing. I will also be celebrating 11 years in the gospel industry. I will also be celebrating, like, it's a homecoming album launch, celebrating 11 years, all those things packed. December itakuwa hatari.
Lini?
December. Sitaki kuwapea siku lakini mjue ni December.
December. Of course umekuwa kwenye industry 11 years na umeweza kuwekeza, umeinvest maybe. A highlight of your career, what is that one thing you're very grateful?
That I always stand by what is right, because as an artist, as a gospel artist, as whoever, kuna ile accountability society imekupatia. So for me not being shaken by vitu za dunia, blah blah blah, nini nini, just keeping my head straight, knowing what is supposed to be done and doing it, for me that is one of my greatest achievement. Siwezi anza kuhesabu, oh, sijui magari, oh, sijui nini, hizo ni vitu za kupita, but just being there that msee anaweza kuDM akwambie, "Thank you for standing with the salvation, thank you for standing with the kingdom." For me that's my achievement. Yeah.
All right, thank you so much for your time.
Mbona mniulizi mimi niko na pesa ngapi? Nimejaa, nimejaa bana.
Asante sana, Hope Kid.
Karibu, karibu.
That was good.